Shughuli ambayo inafanyika kwa siku moja, ni mapambano ambayo kila siku elimu lazima itolewe. Kama hatabadilika leo, atabadilika kesho. Kwa hiyo sio siku ya kwamba itafanyika kwa mara moja itaisha, hapana. Na hata mapambano yaliyokuwa yanafanyika kipindi kicho cha nyuma yamebadilika sana, tofauti na sasa. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize kwa nafasi yake, nimefanya nini katika kupambana na vitendo vya hivi vya ukatili wa kijinsia? Sio swala la kumwachia serikali peke yake. Vyombo vya habari mna nafasi yenu kutoa elimu, wataalamu mbalimbali mna nafasi yenu kutoa elimu, na wadau hata kuchangia rasilimali kama hizi ambazo wenzetu wamezitumia kuwaweka hawa manusura kwa kipindi chote hicho. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Story. Chukua upande wa pili, chukua na upande unaofuata ili uweze kuandika kitu ambacho chenye mantiki cha kuweza kuelimisha jamii na si ifike muda wa kupotosha jamii. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana wadau wetu Paradise Homes Netherlands, Daughters of Charity, UNFPA, Kinda Mission, Conrad Hilton, Acacia North Mara kwa msaada wenu wa hali na mali ambao umeusaidia umma wa hawa Watanzania waliopo hapa, hasa hawa watoto kwa ajili ya kuweza kupata haki zao stahiki. Mwisho, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wilaya ya Tarime ambao umekuwa bega kwa bega nasi kuhakikisha kituo chetu watoto wetu wanakuwa salama muda wote. Mmekuwa mkitoa msaada mbalimbali. Tunaomba pia ziende salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye siku za hivi karibuni alimtuma mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali kuu aje awasalimie watoto, aje atoe zawadi kwa ajili ya Krismasi. Watoto tulifurahi, mbuzi tulikula siku ya mwaka mpya na mchele bado tunaendelea kula. Kwa hiyo tunaomba salamu hizi ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wenu ambao mnao. Changamoto kubwa ambayo niombe serikali, pengine tunavyoondoka hapa tuone tunasaidiana namna gani. Kama nilivyosema, watoto wetu ambao wapo hapa kambini wao wamepata elimu ambayo sisi ATFGM kwa kushirikiana na nyie serikali tumekuwa tukitoa kwenye maeneo mbalimbali, shuleni hasa hasa, lakini pia kwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini pia kwa kuunda zile kamati za MTAKUWA. Pamoja na hayo, kupitia watu wanaitwa digital champion au watoa taarifa za ukatili wa kijinsia waliopo ndani ya vitongoji, ndani ya vijiji vyetu. Watoto hawa wamepata elimu huko, na baada ya kuona wanataka kufanyiwa ukatili katika familia zao, wakatoroka wakaja hapa kituoni. Lakini hapa kituoni hawakubaki tu idle, wamepewa mafunzo ya mambo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya haki ya afya za uzazi, lakini pia elimu ya kujitambua wao wenyewe, lakini pia wamepewa msaada wa kisaikolojia. Leo tunapohitimisha kambi, tuna changamoto moja kubwa. Kama ilivyokuja lile igizo waliloigiza watoto, tumepata taarifa kutoka kwa wanajamii kwamba wenyewe hawataacha, hawatafunga msimu wa ukeketaji, wataendelea na ukeketaji, na sasa hivi wameandaa sherehe huko kwa ajili ya hawa watoto waliokuwa wapo hapa kituoni na sasa wanarudi nyumbani. Kwa hiyo unapofika huu msimu wa mwisho wa kuondoka kurudi nyumbani, hatuna uhakika kama hawa watoto wataenda kuwa salama. Kwa hiyo tunaomba ichukuliwe kama issue ya emergency kuweza kuona sisi wadau na hasa upande wa serikali tunawasaidia vipi hawa watoto ambao mpaka leo wametambua madhara ya ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni ambazo wanalazimishwa. Je, wanaondoka hapa wanakoenda watakuwa salama au hawapo salama? Na mbaya zaidi kwamba Jumatatu shule zinafunguliwa na kadiri ya utaratibu wa serikali inatakiwa hawa watoto wote, kwa sababu ni wanafunzi, waweze kwenda kuripoti shuleni. Je, tunafanya nini? Tunawasaidiaje hawa watoto ili wasiweze kufanyiwa huo ukatili wa kijinsia? Kwa sababu tayari wametambua, wanajua haki zao. Hivi tunaomba sana serikali tuweze kusaidiana hawa watoto waweze kubaki salama.